Hii ni Mtoro TV.
Wabarakatuh. Ni jambo ambalo liko wazi ya kwamba nyadhi zilizotangulia kutoka kwa mufti wa Kenya ambaye akazungumza maneno mazuri mno. Maneno aliyoyazungumza ndio mzunguko wa Uislamu kwa ujumla wake, na kama tutazingatia na kuyashika tungeweza kusema kwamba ndiyo mawaidha ya leo ambayo tumeawidhishwa leo katika hadhara yetu hii tukufu iliyoandaliwa na mtoto wetu, kijana wetu, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Alhadi Musa Salum, na mzee wetu Mufti wa Zanzibar amekuja kutia ribiti juu ya maneno ya mufti wa Kenya juu ya kile kilichowafanya Waislamu kuwa ni umma bora, nacho ni upande wa tabia njema. Na kama mlivyoona na nikatangulia kusema kwamba sio ni raha mimi nizungumze alafu sijamuona mufti wetu wa Zanzibar, mzee wetu, kusema kitu. Na kwa kuwa nimepewa nafasi na Sheikh Alhadi amesema kwamba huu ni ukumbi wangu, nitafanya nitakavyo. Moja katika mambo ambayo nimeyataka, nilitaka mufti naye aseme, asikike, tumuone, tuelewe pia kwamba tuna kigogo na mtu mzima huyu mwanachuoni mkubwa ameweza kusimama na kutuambia jambo. Kusema kwake neno moja ni dawa. Kwa hiyo hapa tumepata dawa ambayo itatupa pozo ya nyoyo zetu na kuweza kukaa katika njia iliyokuwa ya sawasawa. Waislamu watukufu, tumeambiwa juu ya umma huu kwamba ubora wake na mirathi kubwa tulioachiwa, kama maneno ya shekhe wetu na mufti wetu wa Kenya, ni mirathi ya tabia njema, na kanukuu aya 4 iliyo katika surati Nun inayoeleza habari za Mtume inasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Nyinyi wasomi na mashekhe mliopo mnaweza mkafasiri zaidi ya makataa 1000 juu ya kueleza aya hii wa innaka la'ala khuluqin adhim, kana kwamba aya hii ndio Uislamu mzima. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, si kama kulikuwa huko nyuma hakuna akhlaq, kulikuwako na akhlaq, na mitume wote waliopita huko nyuma walikuwa na akhlaq, lakini katika Qur'ani mitume mbalimbali iliyoelezwa akhlaqi zao itakuwa ima moja au mbili au tatu, lakini mtume amekusanyiwa akhlaqi zote ndani ya msemo mmoja, wa innaka la'ala khuluqin adhim, ili kuonesha Uislamu ni tabia njema, Uislamu ni maadili, Uislamu ni maadili. Sasa na maneno ya Ahmad Shauqi katika kasida yake ndefu anasema, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Hakika si mengineyo umma nyumati mbalimbali ni zile tabia tu, kuwa wamebakiwa na tabia, wakiwa na tabia njema, wakawa na maadili mema, huo ndio unakuwa umma bora. Lakini zitakapokuwa tabia hawana tena, zimewatoka, basi na wao wenyewe wameangamia moja kwa moja, hawana chochote. Ndio ule msemo wa mufti wa Kenya. Nini tufanye? Lazima tutakhallaq ila al-akhlaq al-karima, lazima sisi tuchukue, tujipambe, tuingie katika tabia njema, tuache mambo ambayo yanatutoa katika utu, yanatutoa katika maadili.
Na sasa hivi tumekuwa na tatizo la ugumu wa maisha, ukame, mvua zina tabu, ingawa tunazitarajia, lakini lazima mgeuze nyuso, tazame kwamba kwa nini mambo haya yanakuja na uzito huu. Unakuja kwa sababu ya akhlaq, tabia. Tumekuwa ni watu wenye kumwasi Mungu, ni watu tunadhulumiana ovyo, watu wanauana bila woga, wanakifanya kitendo cha kuua ni kitendo cha kawaida. Leo ukisikia katika ma TV na maredio, unasikia watu jinsi wanavyouana uana ovyo, watoto wadogo hawana adabu, hawana adabu kabisa. Mtume sallam anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mungu wangu mimi kanifundisha adabu, na mafunzo ya kunifundisha kwake adabu ameyafanya kuwa mazuri. Nimefundishwa mafunzo mazuri ya adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia namna hii, watoto hawana adabu, zakawajibu baba zao watakavyo. Kuja kulalamikia mtu mmoja, sasa mwanangu kanijibu vibaya bwana, nimegombana naye kidogo, kakataa maneno nilikuwa namueleza. Baba, usiniambie chochote bwana, wewe umewahi kuzaliwa tu, kama ungechelewa ningekuzaa mimi, kama ungechelewa ningekuzaa mimi. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameunganisha tauhid, kule kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaunganisha na kuwatenda wema wazazi wawili, akasema waqadha rabbuka wa bil, pana wawu ile wawu al-atfi, conjunction. Watu wale grammar Kiingereza wanaita conjunction, kitu ambacho kinaunganisha baina ya nyuma na mbele. Wa bil walidaini ihsana. Mungu amehukumu kwamba hapana ruhusa kuabudu kitu kingine chochote isipokuwa amehukumu kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwatenda wema wazazi wawili. Angalia, Mungu analeta tauhidi hapa, namna ya kumpwekesha na kumwabudu yeye, kisha pale pale anaunganisha namna ya kuwatenda wema wazazi. Hili la kukosa adabu ndio sababu ya kupata ugumu, mvua hazinyeshi, jua kali. Hili la dhulma linasababisha sisi mambo yanakuwa magumu vile vile ya maisha, mvua hazinyeshi, ukame umekuwa mkubwa. Lakini hayo sisi hatuyaoni, tunaona ndio fashion sasa hivi. Watu watukana na ovyo katika mambo mbalimbali, wanaelezana ovyo. Mtu hana break ya kuona neno hili linafaa kusemwa au halifai. Sio kila jambo linafaa kusemwa. Kuna mambo hayafai kusemwa, yanabaki kwenye kifua tu. Ndio Uislamu. Lakini mtu ajisemea tu, sasa mimi nimempasua, hata babake sasa nimemchana. Ndio maneno ya vijana sasa hivi. Jalla jalalu, hatari sana. Sasa tutapataje mvua katika watu wa sampuli hiyo, viumbe wa namna hiyo? Tunapataje? Lazima tukome na vitu hivyo, tumuogope Mungu, tumche Mungu, tujue kuna vitu pia Mungu havitaki. Katika Uislamu kuna mambo mawili tu, al-amru wan-nahyu. Al-amru wan-nahyu. Kuna mambo ambayo unaamrishwa uyafanye na kuna mambo pia unakatazwa usiyafanye. Sasa ikiwa wewe unafanya yale ulioamrishwa tu, lakini huwezi ukajiepusha na uliokatazwa, wewe huambiwi kwamba ni mcha Mungu. Mcha Mungu mapande yao mawili. Afu ndio linakuja jambo lingine la tatu ambalo ni akhlaq. Kwa ndugu zanguni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima tumfuate mtume wetu kama alivyotuagilia Mungu katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mna nyinyi kwa mtume wa Mungu kiigo kizuri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia. Yaani sisi hatutaki kuangalia mahala pengine, tunatakiwa tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam yukoje. Yaani sisi screen yetu ya kuangalia ni kumwangalia Mtume katika kila jambo, kwa sababu yeye ameenea katika kila jambo. Ukimwangalia katika kusema kwake, utaona Mtume alikuwa asema vipi. Ukimwangalia Mtume sallam katika kuishi kwake na watu, ameishi vipi. Mtume ameishi na watu mpaka wasiokuwa Waislamu kwa wema.
Na Mungu wake akamwambia, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu anatuambia namna ya kuishi na watu wasiokuwa Waislamu, na akiwakaribisha mpaka msikitini siku nyingine. Mayahudi na Manaswara wakaangalia na kufanya ibada, anavyozungumza, wamekaa pale wanaangalia, hajawaletea tabu ya aina yoyote. Ndio leo naona Sheikh wa mkoa ameweza kuwakaribisha mpaka maaskofu hapa, mapadiri, viongozi wa dini nyingine wote amewakusanya hapa, kwa sababu ya ule uelewa wake wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia hiyo, na ndio tunavyotakiwa tuonekane kwa nje na kwa ndani, tuonekane katika hali ya namna hiyo. Hizo ndio akhlaki za Kiislamu. Tuwe na subira. Subira ni jambo kubwa sana katika kila jambo. Ikiwa unaudhiwa, unasumbuliwa, unatakiwa una subira, ndio Uislamu unafukua. Usifanye tu katika mambo ya kijahilia. Ala la yajhalan ahadun alaina fanajhal alayhi mithla jahli jahilina. Haitakiwi mambo ya jahilia. Siku moja sahaba mmoja Uthman radhiallahu ta'ala anhu, ni sahaba wa Kimakka, amehama Madina pamoja na waliohama muhajirina wale kutoka Maka kwenda Madina. Alipofika kule katika, akapokelewa na mtu mmoja kwamba ukae kwangu, yeye akakataa. Sasa niache, tunataka kuhangaika na mambo yangu yakae vizuri kama mimi. Kisha ikatokea mtu mmoja aitwa Labid ibn Rabia. Huyo alikuwa ni mshairi mkubwa sana wa Kimadina katika zama hizo za jahilia. Alikuja kaslimu mwisho, akatoa beti zake ambazo hii kisehemu cha mwanzo kinachoitwa sadru, watu wa arudhi watakuwa wanajua anazungumza nini. Mtume sallam alikisapoti hiki kwamba katika kila maneno yanayozungumzwa na majahilia na watu ambao si Waislamu, hiki kiko sawa hiki. Alisema ala kullu shay'in ma khala Allaha batilun. Anasema namna ehe, kila kitu asiyekuwa Mungu kitu hicho ni chenye kutoweka, ni batil, si cha sawa kitu hicho. Huyu sahaba aliposikia huyu wa Kimaka, alipomsikia huyu Labid anazungumza maneno kama yale, akamsapota kwamba sadakta, umesema kweli. Lakini alipokuja katika kipande cha pili akasema wa kullu na'imin la mahala tazail, akamwambia kadhabta, neema zote hapana budi zitatoka, zitatoweka zote siku moja, kwa hakuna. Akamwambia mrongo. Mimi mshairi mkubwa ndani ya jiji hili la Madina, watu wote Ausi, Khazraji na wakazi wote wenye kukaa hapa wanajua mimi nani. Leo ananiambia mimi mrongo huyu. Alianza vizuri katika neno langu la mwanzo, akasema umesema kweli. Alafu nasema neno langu la pili, upande wa pili wa maneno yangu anasema mimi mrongo. Akawaambia jamaa zake wa Kimadina, ukadhabu indakum wa antum samitun, ambaye imeharibika Madina jamani, nafanywa mrongo mbele zenu, nyinyi mmenyamaa kimya, hakuna anayenitetea hata mmoja Madina nzima hii. Mimi nasema ni msemaji wenu mkubwa kila siku. Leo nasema maneno kama haya, natazamwa tu mtu ametoka, mtu mgeni kabisa, ametoka Maka huyu mhamiaji tu muhajiri amekuja hapa anaambia mimi mrongo, afu nyinyi mnakubali. Akatokea mtu mmoja wa Kimadina akashikwa na uchungu, akaenda akamzaba kibao yule sahaba, akampiga kibao kimoja kikubwa sana. Alipompiga kibao kile ikasababisha jicho lake likavilia damu kutokana na ukubwa wa kile kibao. Na yule kweli ni sahaba wa Kimaka, amefanya kuhamia Madina, hana watu wengi zaidi wale masahaba tu wachache waliohamia Madina, Muhajirin. Kisha jicho lake lingine likawa linatoa machozi mengi, ile ambalo halikupigwa, ile ambalo limepigwa limevilia damu, ile ambalo halikupigwa likawa linatoka sana machozi. Yule jamaa aliyemkaribisha kisha akamkatalia kwamba asimfanye mgeni, akamwambia umetaka mwenyewe kupigwa, wakati unaingia hapa si nilikwambia ukakae kwangu ukakataa? Pigwa sasa, endelea kupigwa, umetaka mwenyewe. Kisha mtu mmoja kwa maneno ya mzaha Ya kuonekana huyu mtu akimakamaka au tu amepigwa, ameathiriwa kwa maneno yake ya ufidhuli ya kumwambia Labid ibn Rabia kwamba mrongo. Anamwambia si umeona bwana ulivyopigwa. Alafu kitu kinashangaza, kibao kilikuwa kikubwa sana ndugu yangu, umepigwa upande mwingine umevilia damu, alafu jicho hili la pili linatoa machozi. Huo ni maajabu. Wanamcheka kwa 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 kwa. Akasema nyinyi hamjajua hili jicho ambalo limepigwa likawa limevilia damu, kisha hili jicho mwenzake likawa linatoa machozi, hili linalotoa machozi linaliangoa kumlilia huyu mwenzake kwamba kwa nini asingekuwa yeye? Yaani kwa nini isingekuwa jicho hili, hili jicho linamlilia ngoa mwenzake aliyepigwa. Ama maneno ya sahaba Uthman. Kwa hiyo Waislamu turejeni katika akhlaq, turejeni katika uchamungu, lakini niseme kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hali hii tuliyokuwa nayo. Ndio maneno tunasema ya kiongozi, ya kiuongozi mara kwa mara. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu katika jumla ya sharti za kumwomba Mwenyezi Mungu, yani shurutu dua. Dua ina sharti zake. Katika jumla ya sharti zake ni almuthabara. Almuthabara maana yake ni almudawama, kudumu. Ukiomba leo, unaomba kesho, unaomba usiku, unaomba mchana, unavyotakiwa. Sio unaomba Mwenyezi Mungu mara moja afu unasema mimi sijajibiwa. Huna ilhah. Lazima uombe Mwenyezi Mungu mara kwa mara ili Mwenyezi Mungu aweze kukuletea ile neema au ile haja yako ambayo unamuomba. Tushike na maneno ya shekhe wetu Sheikh Kaab na shekhe wetu wa Kenya ya maneno mazuri sana waliyozungumza. Ninawaelekeza kwamba tuendeleeni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuendeleeni kuacha mambo ya ovyo. Kuna mambo mengi ya ovyo leo, mambo ya watu kuendeana kinyume yamekuwa mengi. Alliwat, liwat imekuwa kama kitu cha fashion, liwat imekuwa kitu cha kawaida. Sheikh, umma huu umeharibika, umekuwa na liwat. Jamani, hamjasoma Qur'ani mkaona adhabu ya watu walioadhibiwa kwa sababu ya liwati. Wajaala aliyaha safilaha, hamjasoma. Mwenyezi Mungu ameipindua miji upside down. Mji amekuja Jibril katika mji wa Sodoma na Gomora, kisha akatia ukucha akapanda nao mpaka juu. Kaja Jibril kwa ajili ya kuangamiza wale watu kaumu Lut wenye kufanya vitendo vya ovyo. Akampitia Nabiullah Ibrahim akambashiria kwamba utapata mtoto. Yakapita yaliyopita, tunaja kueleza hapo. Kisha akaendelea safari yake. Alipoingia kwa Nabiullah Lut, amekaa ndani, mamende wa mji wameshasikia kumekuja watu wazuri, wakaja moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya Nabiullah Lut. Ikawa Nabiullah Lut mzee wa watu anagombana nao mlangoni, wale mabwana wanataka kuingia, yeye anazuia usiingie kwa sababu anajua tabia zao. Waambia, we Lut, fungua mlango huo, kumekuja watu wa kisawasawa, watakutuambia nini bwana? Akamwambia, bwana, hawa hawamihusu wale watoto wa kike wa mji huu ndio ambao ni halali kwenu nyinyi kuwaoa, msilete mambo yenu ya ufisadi hapa. Wala ta'sau fil ardi mufsidin, msieneze ufisadi katika nchi. Akasema, wewe tuambie chochote Luti, fungua, usipofungua utafungua kwa nguvu. Akawa anabishana nao nguvu pale katika mlango. Jibril anaona, Jibril na wenzake waliofuatana nao katika malaika watatu anaona. Baadaye Jibril akamwambia Lut, wafungulie, hawana neno, wafungulie, hawana neno hao, wafungulie tu. Sio hii wafungulie tu. Wakafunguliwa. Alipofunguliwa mlango ile wanaingia tu namna hiyo, Jibril akapiga ubawa kwenye macho yao, kwa pofoa macho wote, kapiga kelele tu, wanatoka, wako katika hali mbaya. Kisha ndio akamwambia, toka wewe na watu wako, ondoka, tutakuangamiza huu mji. Maneno yenyewe ni marefu, nazungumza kwa ufupi, lakini kwa ufupi aliuchukua mji mzima akaenda nao juu mpaka upeo wa mbingu, kisha akaugeuza hivi, yani kama kwamba vichwa vinatazama chini, miguu juu. Lakini watu wa kijiji kingine wamesikia ng'ombe nani, mbuzi wanalia, kondoo wanalia, ngamia wanalia, punda wanalia, kokoliko me juu. Jamani, kuna nini? Mbona tutasikia mbuzi na majogoo nini kule juu? Hawana habari. Kisha Jibril akawaachia, kuwaachia, ukaja ukapiga lile pande la mji lote, likapiga mara moja tu, pu, mji hakuna. Yani kama hii daa iende juu alafu iachiwe, alafu ilikuwa kama hakuna mji. Ka'an lam yaghnau bil ams, utafikiria jana walikuwa hawako.
Kumbe walikuwa wanafanya biashara zao, wanakopa, wanakopesha, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Kwa mara moja wameangamiza, ikawa hakuna jambo. Leo katika Qur'ani kuna simulizi tu, hampiti katika miji hiyo mkaona. Jamani, ile Mungu hawezi kuwa radhi kamitendo kama namna ile. Lazima tukatazeni, mashehe fanyeni kazi ya kukataza misikitini, katika hutuba zenu, katika hadhara zenu, mnapokuja katika hadhara semeni vitu vya namna hiyo. Hapana ruhusa kwa mwanachuoni jambo baya linafanyika afu unatazama tu, haiwezekani. Lazima tuseme, tutaangamia sote. Innal balaa idha nazal ya ummu taliha minhum wa salih. Ndio adhabu Mungu akitaka kuiteremsha hapa, si kwa sababu wewe unaswali sana, unasimama usiku mno, unafunga kila siku Jumatatu Alhamisi, si kitu gani? Mungu atazami hayo, si utakwenda peponi? Mwenyezi Mungu analeta adhabu inamwenea yule mtu mbaya, na wewe mwema ambaye umemwachia yule mbaya aendelee na mambo kama yale, pia inakuenea. Ndio maana ikawa kuna kazi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, asili yake ni hiyo. Na hayo ndio alikuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi hiyo, na hayo ndio alikuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema laana Allahu man amila amala qaumi Lut. Tafasiri wenyewe tena, wana watu wote mnajua Kiarabu. Hatari hiyo. Tuacheni vitu vya namna hiyo. Kuna vitu Mwenyezi Mungu hataki, lazima na misaliti na ufukara, ukame, nini. Wataomba mashehe, wataomba kila kitu. Watu Mungu anatazama tu hivi hivi. Hii ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo tuzisaidie dua zetu kwa kuacha maasi na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua ziwe nyingi, tuiombee nchi amani na salama na utuvu. Tumuombee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Hiyo ndio haki yetu sisi. Yaani sisi hatuna haki ya kukaa kimya, hatumuombei huyu mama au hatuiombei serikali ikae vizuri, iweze kuendesha mambo yake vizuri. Nimefurahi sana maneno ya mheshimiwa hapa. Akasema kumbe vyombo vipo bwana. Usione watu wamevaa magwanda wana vitu shekhe, ukienda uvivyo na shekhe wako utatolewa nishai. Umetufurahisha sana, kumbe vitu vipo, mfurahi sana shekhe. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Wanafanya kazi nzuri wale. Tuwasaidie kwa sisi wenyewe kujenga amani. Na ndio maana tuna mabaraza ya amani. Tunashirikiana Waislamu, Wakristo, watu wote katika kujenga amani katika nchi yetu. Siku moja alikuja Marekani mmoja ofisini. Akasema, shekhe, nimekuja lakini nataka nifundishe namna gani ya kujenga amani na mipango na nini. Kwanza neno lake likaniudhi peke yake. Endelea bwana. Kazungumza zungumza, baadaye nikamsikiliza bwana, wewe una jambo ambalo unaweza ukatufundisha sisi. Mimi nina hakika kwamba wewe unatakiwa usome kwetu sisi. Nyinyi hamna amani ambayo ukilinganisha na sisi. Nyinyi kule mnashirikiana na Wakristo nyinyi? Ah, hapana. Sasa sisi mje msome kwetu. Hamuoni katika vyombo. Tunashirikiana na watu katika kujenga amani, tumeondosha kila kitu, tumekuwa watulivu, tumekuwa kila kitu. Huna jambo la kuja kutufundisha sisi. Sisi tukufundisheni nyinyi kuhusu amani. Kwa hiyo katika upande wa amani sisi tumekwenda mbali sana. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ajaze kheri vijana wetu hawa wenye kusimamia masuala kama haya. Baada ya kuzungumza hayo, naomba tumswalie sana Bwana Mtume Muhammad ili tuweze kupata baraka za Mtume. Unajua hata nyinyi haja zenu zinasumbuka sumbuka kupatiwa kwa sababu mswali sana Mtume. Unasema tu Rabbana, Rabbana, Rabbana gani bwana? Unatakiwa ulete kalimatul hamdala, thumma salatu wassalamu ala nabiyil mukhtar, kisha ulete dua katikati, kisha umalize swala ya Mtume. Ndio ile inakuwa imepata kipando cha kwenda ile dua. Wewe unasema tu Rabbana atina fi dunya, Mwenyezi Mungu atazama huyu hata mswali mtume wangu. Dua inarudishwa kwa sababu swala ya mtume ni dawa. Inshallah, baada ya kuzungumza hayo, nakushukuru Sheikh Al-Hadi kwa kunipa nafasi hii nizungumze, na mimi nilikuwa na haja nizungumze, nifikishe ujumbe huu watu waelewe kwamba katika hadhara hii ya leo ni kubwa, lakini tumetoka na ujumbe gani? Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.